Ligi kuu ya NBC Premier League Tanzania bara inaendelea siku ya leo Jumapili tarehe 22 mwezi wa 12, na mchezo ambao utapigwa siku ya leo ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya Tanzania Prisons majira ya saa 10 jioni Kaitaba, Kagera. Umeona jana tuliona mchezo mzuri kutoka kwa Kagera Sugar alikuwa na umana dhidi ya Simba Sports Club, lakini matokeo yakawa ni 2-5, 2 kwa Kagera, magoli 5 kwa Simba. Hivyo Simba anaongoza ligi akiwa na pointi 34 akiwa amecheza michezo 13, huku akifuatiwa na Azam ambaye ana pointi 33 akiwa amecheza michezo 15, yani michezo miwili mbele ya Simba ambaye anaongoza ligi. Alafu anafuatia Yanga ambaye anacheza leo, yeye amecheza michezo 12 ana pointi 30 kamili. Na Singida Black Star nafasi ya 4 akiwa amecheza michezo 14 akiwa na pointi 30 kama Yanga, japo yeye atakuwa amemzidi michezo miwili. Umeona, hiyo ndo ligi ya NBC Premier League Top 4 msimamo msimu huu 24-25. Leo mashabiki wa Yanga wanasubiria kuona Dube atafanya kitu gani, kwa sababu kama unakumbuka mchezo uliopita Dube alitupia hat-trick goli 3. Ni kitu kizuri kwa sababu ni mchezaji ambaye watu wengi walikuwa wanatumaini kwamba ataonyesha kiwango kizuri, na ameonyesha kiwango kizuri japo alikuwa na uhafifu wa kupata magoli, umeona. Lakini michezo miwili iliyopita, mchezo ambao alicheza dhidi ya Mazembe alipata chuma moja, mchezo uliofuata pia akawa amefanikiwa kupata chuma 3, hivyo ikawa ni kama taswira nzuri kwa Dube kupata goli 3 mbele ya Mashujaa. Leo atafanya kitu gani wananchi? Ni kitu gani ambacho wananchi Yanga wamekiandaa kuonyesha mashabiki wao kuelekea mchezo dhidi ya Tanzania Prisons? Tanzania Prisons ni timu ambayo ni ngumu. Yeah, ni timu ambayo ni ngumu sana. Kama unavyofahamu, Tanzania Prisons iko nafasi ya 14 na inapambana kuto kushuka daraja. Na kama unavyofahamu, timu ambayo inapambana kuto kushuka daraja kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa surprise na ikafanya kitu ambacho mashabiki wa Yanga, maybe hata mashabiki pia wa Tanzania Prisons hawakutegemea kama timu yao inaweza ikafanya hivyo. So tusubirie kuona mchezo mzuri na tusubiri kuona ni nani ambaye ataingia kambani kati ya Yanga ama Tanzania Prisons. Umeona, kwa wale watu wa kubeti, najua sasa hivi tayari washadondoka tayari kumpa Yanga ushindi, wengine washadondoka kuweka both team to score, wengine washadondoka kuweka double chance kwa Yanga ama kwa Tanzania Prisons. Lakini kwenye comment yako pia unaweza ukaniambia kwenye mkeka wako umempa nani leo, Yanga ama Tanzania Prisons, na ni kitu gani ambacho umekichagua kwenye huo mkeka wako. Ladies and gentlemen, tusubirie saa 10 tuweze kuona mpira huu ambao utakuwa ni wa kuvutia, kwa sababu Yanga anapigania kuongoza ligi, Yanga anapigania kurudi kwenye nafasi yake kileleni pale juu, ambapo mashabiki wa Yanga wao wanasema wameshazoea kupigwa na baridi pale. Lakini kwa sasa hivi baridi inapigwa na Simba Sports Club. So yeah, usisahau kusubscribe, kulike, kufollow na kushare ili uweze kuwa kwanza kupata details kama hizi za michezo, burudani na maisha kutoka nje na ndani ya Tanzania. Hii ni Funga TV.